Hasira imebeba mauti. Hasira ikikutana na mpumbavu anaua. Hasira ikikutana na mtu mwenye wivu anaua. Mwenye wivu hasira inapanda, na mpumbavu hasira inapanda. Alafu wote wanaishia kwenye mauti. Sema vyanzo vya mauti vinatofautiana, lakini mwisho wa siku ni mauti. Kwa hasira ni kitu cha kukikwepa kabisa. Na kwenye kile kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 9. Mhubiri 7 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi. Haya ni mambo ya kuzingatia, malengo ambayo tumeyaweka. Huu ni mpango mkakati. Tufanyeje tuishi vizuri na kudumisha pendo letu, tusiwe na hasira. Na neno la Mungu linasema hivi, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako,